Anaendesha gari zuri, anaishi kwenye nyumba nzuri, ana simu nzuri, ukadhani ana amani. Kuna watu leo anavaa vizuri, lakini moyo wake una majeraha. Kuna watu leo wanaendesha magari mazuri sana, lakini moyo wake una majeraha. Kuna mwingine amesoma, ana elimu nzuri sana, lakini moyo wake una majeraha. Yaani kuna mtu ninavyoongea sasa hivi anakwambia, Magoti, hata usiku sipati usingizi. Kuna mwingine sasa hivi ninavyoongea anakwambia, mtumishi wa Mungu, nina kitanda kizuri lakini silali. Nikilala nalala masaa mawili tu. Tunashukuru Mungu siku hizi kuna hizi simu zetu za kugusa. Anabaki anaangalia tu mitandao, anaangalia Instagram, anaangalia Twitter, anaangalia. Mwingine anaona isiwe tabu, anaenda kwenye YouTube, anaweka nyimbo za Light Bearers, anasikiliza, ndio kidogo anapata kausingizi. Baada ya dakika chache ameamka. Ukimuuliza kwa nini, anakwambia, Magoti, moyo wangu una majeraha. Kuna watu wanapita kwenye shida. Kuna watu wanapita kwenye maumivu. Kuna watu wana majeraha kwenye mioyo yao. Siku akikusimulia utamwambia, hivi ni wewe kweli? Hivi ni wewe kweli? Ni vile tu hatuna skrini au vioo vinavyoweza kuonyesha mtu anapitia nini. Na ndio maana mimi siku hizi, Pastor Gimora, nikiwa nahubiri, nikiona mtu analala kanisani, sisemi mumuamshe, kwa sababu anatimiza lile fungu linalosema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yawezekana alikotoka hata kulala hajalala, yuko kwenye miguu ya Yesu, ngoja alale. Mimi nikiwa nahubiri, mpendwa, lala. Na wewe uliyekaa jirani yake mpepee. Mioyo ya watu ina majeraha. Wengine majeraha yao ni kwenye madeni. Kuna mtu yuko hapa amekopa hadi songesha. Magoti, mbona nisema mimi? Kuna mtu yuko hapa mambo yake yamekwama. Unajua yamekwama. Unajua kuna mtu yuko hapa mambo yake anaona mlima mrefu na hajui atatoka vipi. Moyo una majeraha. Unapoona uliomaliza nao shule wana maisha mazuri, wewe haueleweki, moyo unapata majeraha. Ziko sababu nyingi zinazoweza kupelekea moyo wa mtu ukapata majeraha. Naomba leo uniruhusu nikupe moja tu, kwa sababu muda wetu sio rafiki. Moja tu, alafu tuingie kwenye maombi. Sababu hiyo inayoweza kupelekea moyo ukapata majeraha ipo kwenye kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 13. Mithali sura ya 13. Na ule mstari wa 12 nitasoma sentensi za kwanza. Anasema hivi: kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo unapata majeraha. Yawezekana ulitarajia kupata amani kwenye ndoa, ndiyo maana ukaolewa. Ile amani usipoiona, moyo unaugua. Yawezekana ulisomesha watoto, ukasema watoto wakisoma watakuwa msaada. Kile ulichokitarajia kwa watoto leo haukioni, moyo unaugua. Yawezekana ulichukua pesa benki, ukachukua mkopo, ukasema nikichukua mkopo huu nitafanya biashara hii, nitapata faida. Kile unachokitarajia kisipoonekana, moyo unaugua. Mwaka jana nilikuwa Arusha kwenye makambi. Baba mmoja akanifuata akaniambia, Magoti, kama hautajali naomba twende kwenye gari yangu tukaongee. Nikamwambia sawa. Tulipoingia tu kwenye gari yake, yule baba alianza kulia machozi. Na ukiona mwanaume analia, nikamwambia baba, kwa nini unalia? Baba analia, amefunga vioo, ameweka air condition. Na mimi nikamwacha alie. Akatoa uchungu wote moyoni. Alafu akaniambia, mwanangu, kuna kitu umekihubiri kana kwamba umesimuliwa. Nikamwambia nini? Yule mtu uliyesema amekopa hela ni mimi. Nilienda benki, nimechukua milioni 500 nikaziingiza kwenye biashara. Mtumishi, biashara imekufa, pesa za watu sijui nitazirudishaje. Maandiko yanasema ulichokitarajia kikikawia kuja au kisipoonekana, moyo unaugua. Kuna msichana hapa alitegemea huyu kijana aliyekuja hapa leo anaweza kuwa mme wangu. Ukampa moyo wako, ukampa muda wako, hatimaye huyo kijana ameondoka, moyo wako unaugua. Kuna mtu yuko hapa ananisikiliza, alimsaidia mtu kwa nia njema kabisa. Yule yule uliyemsaidia ukategemea labda atathamini msaada wangu, leo amegeuka kuwa adui yako, moyo unaugua. Kuna watu mko hapa mnadharauliwa na wale mliowasaidia. Unasemwa vibaya na mtu uliyemsaidia. Tena wengine wewe ndio umewatoa kijijini ukawaleta mjini hapa. Moyo unaugua. Moyo unaugua. Moyo unauma. Kuna mtu umemkopesha pesa, tena ni mshiriki mwenzako, kwa nia njema kabisa, alikuja na maneno, ukaamua kumpa pesa. Leo pesa yako au msaada wako umekuwa adhabu yako. Moyo unaugua. Unajua, naongea na mtu yuko hapa anapita kwenye mtihani wa maisha, anasema, Magoti, mbona unaongea kana kwamba umesimuliwa na mchungaji wangu? Magoti, mbona unaongea kana kwamba kuna mzee wa kanisa amekuambia mambo yangu? Unajua, ninaongea na mtu ambaye yuko hapa sasa hivi anatamani ili kambi liendelee mpaka asubuhi. Hana hamu hata ya kwenda nyumbani. Akienda nyumbani alichokitarajia hakioni tena. Moyo wake unauma. Niwape story.
Mwaka fulani nilienda nchi inaitwa Namibia kwenda kuhubiri injili Namibia. Mji unaitwa Windhoek. Nikiwa nafanya mkutano wa injili pale, mchungaji wa pale akaniambia, Magoti, leo natamani tukaombee wagonjwa. Nimeona kuna karama ndani yako. Tukaombee wagonjwa hospitalini. Tena Magoti, twende kwenye hospitali wanaotibiwa viongozi wa nchi hii. Nikaambia sawa. Tukaenda. Tukaanza huduma pale kwa wagonjwa, tunapita kwenye vitanda. Kweli ni hospitali ya watu mashuhuri. Tunawaombea, tunawaombea na kuwatia moyo. Wakati tunaondoka, nesi akasimama mlangoni. Akasema, wachungaji, kuna mtu mmemsahau. Naomba twende tukamuombee. Tukageuza gia. Tukaenda kwenye chumba cha mama mmoja alikuwa amelala. Mama alikuwa amelala. Yaani unajua Pastor Gimora, nataka nikwambie kitu. Yule mama alikuwa amelala kwenye wodi VIP, wodi ambalo kuna chumba cha daktari, kuna chumba cha nesi, wodi lile lina sitting room, kuna jiko, kuna TV. Yani Magoti nikiwekwa mule sitamani kupona haraka. Wodi nzuri. Mimi kwa sababu ni Mjita, nimetoka huko Majita kwetu, naanza kushangaa. Naanza kushangaa. Nashangaa wodi, naacha kumwangalia mgonjwa. Nilivyombea nitasutu. Naanza kushangaa. Baadaye pastor akaongea lugha yao ya kule. Baadaye akanikaribisha niseme na yule mgonjwa. Nikamuuliza, mama, unataka tukuombee nini? Akaniambia, wewe ndiye yule Mtanzania? Nikamwambia ndio. Ndio tulikuwa nakuona kwenye TV hapa watu wanatoa shuhuda. Nikamwambia ndio. Ndiye wewe ambaye Mungu anakusikia? Ndio. Kweli kabisa una hakika Mungu anakusikia? Ndio. Mama, mimi Mungu ananisikia kweli? Ndio. Niombee nife sasa hivi. Kaambia mama, unasema niombee nife sasa hivi, huku anatoa machozi. Nikamuuliza, mama, kwa nini unataka kufa? Akaniambia, nimechoka. Nimechoka. Unajua kuna watu wamechoka. Mama yuko kwenye wodi nzuri, Mwalimu Fredi, nakwambia wewe ungeingia kwenye ile wodi usingepona mapema. Mama yupo kwenye wodi nzuri, wodi la maana, amelala anasema nimechoka. Usione mtu anaendesha gari nzuri ukadhani ameyapatia maisha. Usione mtu amevaa suti nzuri kanisani hapo ukasema mwenzetu mambo yamemnyokea. Kuna watu wamechoka na suti zao. Kuna watu wamechoka na vitambaa vyao kichwani. Kuna watu wamechoka. Kuna watu wamechoka kabisa, wamechoka. Hata hivi karibuni Pastor Gimora, wakati ninatoka Arusha na kuja kwenye kambi la Kinyerezi juzi, nikiwa pale Kia, nimekaa Kia nasubiri ndege, nikamuona dada mmoja pembeni yangu analia, analia, analia. Sasa nikawa namtazama, alilia kwa muda mrefu sana. Nikaamua kumsogelea. Nikamwambia, dada, habari yako? Dada mrembo, ana simu nzuri, iPhone nzuri.
Nikamwambia habari yako? Ni nzuri, nzuri. Nikamwambia pole sana. Asante. Nikamwambia mimi naitwa Japhet Magoti, ni mtumishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Naomba tu nikueleze kabla sijajua shida yako, Yesu anakupenda. Kaniambia pastor, akatumia neno la Kiingereza, I'm very happy to see you. Nikamwambia Mungu asifiwe. Akaniambia pastor, sioni raha ya kuishi kwenye dunia hii. Nilikuwa natafuta mtu wa kumweleza. Sioni raha. Sioni raha. Unajua ameshika simu, mimi mwenyewe nasema Kristo wa neema yote, lini utanipa simu kama hii? Ameshika simu alafu anasema haoni raha ya kuishi kwenye dunia hii. Akaniambia pastor, hapa nilipo, wale mliowahi kufika uwanja wa Kilimanjaro, ananiambia hapa nilipo natamani nipande juu gorofani hapa nijirushe chini. Na ninawaza pastor, hapa nilipo tukiingia kwenye ndege, kama ndege ikiruka nivunje kioo. Pastor, hapa nilipo nina dawa za kunywa nife. Akanionyesha na dawa. Nikamwambia kwa nini? Tukaanza kuongea naye pale wakati tunasubiri ndege. Tukaanza kuongea naye pale, akanieleza yaliyomchosha. Nikampa tumaini jipya. Huyu mama pale hospitalini akaniambia, mtumishi, nimechoka, nimechoka, Magoti, nimechoka. Nikamwambia mama, naomba unieleze nini kimekuchosha. Yule mama akaniambia, mwanangu, mme wangu aliniacha nikiwa na watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa na miaka 5, msichana. Mtoto wangu wa pili alikuwa na miaka 2. Mwanaume akaniacha, akaenda kutafuta mwanamke mwingine. Nikaishi kwa tabu sana na watoto wangu. Kama ni nyanya barabarani nimeuza. Hakuna kazi sijafanya kwa ajili ya watoto wangu. Mungu akasaidia watoto wangu. Watoto wangu wakasoma. Nikifanya biashara na kubangaiza, nimetukanwa na kudharauliwa ili watoto wangu waishi. Unajua kuna mama yuko hapa, mume wake amemuacha. Na kuna mwingine ana mwanaume lakini hana mme. Yaani ana mwanaume ndani, hana mme. Kila kitu ni yeye. Yule mama akanisimulia huku analia, huku analia, akaniambia, mtumishi kutoka Tanzania, binti yangu akafanikiwa sana, akapata kazi Umoja wa Mataifa, akaenda New York Marekani. Kijana wangu huyu wa mwisho naye akafanikiwa, akapata kazi benki kuu ya hapa Namibia. Watoto wakasema, mama, kwa sababu umetulea kwa shida, sasa tunataka tukubadilishie maisha. Watoto wakanijengea nyumba mahali wanakokaa viongozi. Watoto wakaniletea na gari zuri la kutembelea. Watoto wakaniletea walinzi wa kunilinda nyumbani wakati nimelala. Watoto hawakutaka nipate shida. Mtumishi kutoka Tanzania, huku mama analia, huku mama analia. Naomba nikueleze mtumishi, nilipougua watoto wangu wakasema, mama, anapotibiwa rais utatibiwa na wewe. Wakaniweka kwenye hiki chumba unachokiona.
Wanalipa dora. Mtumishi, hapa nilipo siwezi kutembea, nimepata stroke. Binti yangu alipoona hali yangu inakuwa mbaya, akaomba ruhusa kazini ili aje aniuguze. Mtumishi, mtumishi, nakueleza habari ya juzi. Ni juzi juzi, binti yangu akiwa anatoka nyumbani huku analia, anatoka nyumbani kuja kuniona asubuhi, gari ikamgonga akafa hapo hapo. Kaka yake alipopata habari dada yake amekufa, wakati anakimbia akavuka barabara bila kuangalia taa, gari ikamgonga akafa hapo hapo. Mtumishi, watoto wangu wako mochwari, nina faida gani na haya maisha? Hebu sikia hivi, Mwalimu Fred, unanielewa? Unaweza ukadhani wewe una shida kwa sababu hujawahi kuwaona wenye shida. Unaweza ukadhani wewe unapita kwenye majanga, ni kwa sababu hujawahi kuwaona wanaopita kwenye majanga. Unaweza ukadhani wewe umeachwa, ni kwa sababu hujawahi kuwaona walioachwa. Ndio maana huwa nawaeleza watu kila siku, jifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Unaweza ukadhani hiyo kazi ni mbaya, hujui ni watu wangapi wanaitamani. Usije ukajuta kuolewa na huyo mwanaume, ukasema Magoti, najuta kuolewa na hili lifisi. Hujui hilo lifisi linatamaniwa na watu wangapi. Unajua mara zote tulicho nacho tunaweza tusijue thamani yake mpaka kitakapoondoka. Nikamtia moyo yule mama, nikamtia yule moyo yule mama, nikamwambia mama, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Nikamwambia mama, Yesu yupo, hata kama mambo yote yataenda vibaya, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Nami naomba niwaambie watu wa kwenye makambi jioni ya leo, haijalishi unapita kwenye changamoto gani, bado Yesu yupo kwa ajili yako. Haijalishi mambo yako yamekwama kiasi gani, bado Yesu yupo kwa ajili yako. Haijalishi unaona milima mirefu kiasi gani, bado mtetezi wako yuko hai. Hebu sikiliza kabla sijakuombea. Ukiwa ndani ya Yesu, naomba unielewe. Ukiwa ndani ya Yesu, sikiliza kwa makini. Ukiwa ndani ya Yesu, kila changamoto unayopitia ni saizi yako. Kila changamoto unayopitia ni saizi yako. Lakini sikia tena, kwa sababu unaishi kwenye dunia hii, kwa sababu unaishi kwenye dunia hii, usipopata matatizo, hilo nalo ni tatizo. Usipopata matatizo, hilo nalo ni tatizo. Yesu mwenyewe alipita kwenye matatizo. Yesu mwenyewe alipitia shida. Ila wewe uliye na Yesu, jitengenezee amani kuanzia sasa, ya kwamba mtetezi wako yuko hai. Pastor Shehemba ameita watu hapa wakasoma fungu la neno usiogope. Yesu anasema na wewe jioni ya leo, usiogope. Hakuna tatizo litakalodumu maishani mwako. Hakuna changamoto itakayodumu maishani mwako. Kama hiyo changamoto iliingia, iko siku itatoka. Jipe moyo, endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Endelea kumtafasiri Mungu katika nyakati zote. Giza linapokuwa kubwa, asubuhi yako inakaribia. Unapoona matatizo, kuna ushuhuda umeandaliwa. Unapoona shida zimekuwa kubwa, kuna ushuhuda mkubwa uko pembeni yako. Jipe moyo, jipe moyo mpendwa. Lakini wewe si wa kwanza kupita kwenye shida. Hata anayekuhubiria leo ana shida. Hata anayekuhubiria leo ana matatizo yake. Mchungaji mmoja, mke wake aliumwa kansa, akalazwa kwenye hospitali inaitwa Bugando pale Mwanza. Akanipigia simu, mwanangu Magoti, naomba uje, mchungaji mstaafu. Nilipofika akaniambia, nimeona unastahili nikushirikishe mambo yangu. Nikaambia, baba, nakusikiliza. Mchungaji akaanza kulia machozi. Akaniambia, Magoti, nimekuwa mwaminifu kwenye kazi ya Mungu mpaka nimestaafu. Kwa nini mke wangu amelazwa na madaktari wanasema hawezi kupona? Kwa nini Mungu ameruhusu mimi mtumishi wake mstaafu niwe na uzee wenye huzuni kiasi hiki? Mchungaji analia, analia. Yule baba alipomaliza kulia, nikaambia, baba, mimi ni mtoto wako, na wewe ulivyoniita hapa ulikuwa na imani ya kwamba nikiomba Mungu anasikia. Ni kweli mwanangu, ninajua karama ambazo Mungu ameweka kwako. Sasa kabla sijakuombea, naomba nami pia nikushirikishe ninayoyapitia. Pamoja na karama ambazo Mungu ameweka ndani yangu. Tunaombea wagonjwa wanapona. Tunaombea vipofu wanaona. Tunahubiri mpaka watu wanatoa machozi. Nikaambia baba, naomba nikushirikishe. Mimi na umri mdogo sana mzee wangu, naomba nikushirikishe ya kwangu nayo yapitia, inaitwa current issues za sasa hivi. Oji. Hata nilikuwa naongea na mchungaji wenu wa mtaa muda fulani, nimemshirikisha moja tu, akaniambia dogo, jipe moyo. Akaniambia tu dogo, jipe moyo. Na mimi pastor nimekaushia. Nikamwambia baba, unavyoniona hivi. Ananiambia Magoti, tena akatumia lugha, Magoti, unajua hata sisi watumishi tunatofautiana. Wewe kwa kweli ukiomba Mungu anasikia. Nikamwambia sasa naomba nikupe mambo yangu matatu ambayo unavyoniona hivi yananitesa, yananisumbua, yananiliza. La kwanza nikampa. Akaniambia, we Magoti, unasema kweli? Nikamwambia naomba nikwambie na la pili. La pili ni hili. Akapiga Nakupa na la tatu. La tatu ni hili. Wewe. Nikamwambia nikuongeze na la nne. Akasema ishia hapo hapo. Wewe sio wa kwanza kupita kwenye shida. Muamini Mungu jioni ya leo. Muamini Mungu jioni ya leo. Muamini Mungu ana uwezo wa kuganga mioyo iliyopondeka. Kama unamwamini Yesu, simama pamoja nami. Kila siku tutakuwa na huduma ya maombi hapa. Tunatamani kambi hili watu wabarikiwe. Kila siku Na nikimaliza tu kuomba, Light Bearers wanapiga nyimbo tatu consecutively bila chenga. Wakimaliza mnaenda nyumbani kwa amani. Unaenda hili ni kambi la baraka. Jamani watu wa Ukonga, hili ni kambi la baraka. Na pasta wenu amesema anataka mbarikiwe. Yaani uamue mwenyewe kutokubarikiwa, laana kazipokelee nje ya geti. Ila hapa ni baraka. Hapa ni baraka. Jamani Bwana asifiwe sana. Sasa nitawaomba wachungaji wangu waje washike boksi la maombi. Kama kuna mtu yuko hapo moyo wake una majeraha, nikuombe usogee mbele hapa. Moyo una majeraha, sogea tu kabisa ili uingie kwenye kamera. Sogea tu. Sogea tu. Una majeraha, kuna jambo fulani linakuumiza, sogea tu. Hivi wale watu wa Light Bearers wanaojua kuimbaga zile nyimbo za Kristo kweli wapo? Hivi Delila yupo? Unajua pastor, nina binti yangu kwenye hii kwaya. Hivi Delila yuko wapi? Pastor Shehemba, huyu ni mtoto wa kakaangu. Kakaangu aliyenilea. Si ushike maiki. Na wale wenzako wako wapi? Tunataka tuimbe wimbo namba 143. Baba sina msaada. Nataka nikutie moyo leo. Wakati kinanda kinaandaliwa na wanatafuta wimbo huu, naamini nataka tu nikutie moyo. Mchungaji Shehemba alipopita katika ule msukosuko aliotusimulia, hakwenda kwa, yawezekana angekuwa ameshakufa, yawezekana angekuwa naye pia ni mganga tena, kumbuka ametokea Lushoto. Lakini katikati ya magumu yote ya kuchekwa, unajua kuna nyakati unachekwa. Unajua wakati pastor anaongea pale, moyo wangu ulifikiria mengi sana. Unajua kuna nyakati unachekwa. Unajua kuna nyakati unadharauliwa. Moyo unauma. Pastor moyo wake uliuma mpaka hamu ya kula iliondoka. Kuna mtu yuko hapa umesemwa vibaya sana. Unajua kuna mtu yuko hapa amesemwa vibaya. Tena umesemwa vibaya. Yaani hata kwenye kambi hili upo tu lakini hauna amani. Nataka leo nikufurahishe. Mchungaji Shehemba, baba yangu huyu, kiongozi wangu wa kazi, yeye alienda kwa Yesu. Yeye alienda kwa Yesu. Na wewe nenda kwa Yesu. Usiende kwa waganga. Usiliache kanisa. Usiache kazi ya Mungu. Usiache chochote kinacholeta utukufu wa Mungu. Acha waseme usiku watalala. Ng'ang'ana na Yesu. Yaani jikumbatie kwa Yesu. Ng'ang'ana kwa Yesu. Kwa Yesu ni salama. Jamani, kwa Yesu ni salama. Jamani, kwa Yesu kuna uponyaji. Jamani, kwa Yesu kuna ushindi. Jamani, kwa Yesu kuna wokovu. Usimwache Yesu kwa sababu ya shida za dunia hii. Siku moja huyo Yesu atakuja tena. Sasa tutakakoelekea hakuna maombolezo. Tunakoelekea hakuna huzuni tena. Pastor Shehemba, usifadhaike moyoni mwako.
Usifadhaike moyoni mwako. Ameenda kutuandalia makao, atakuja tena. Unapoendelea kuishi katika dunia hii, muone yeye kama jibu la mambo yako. Karibuni waimbaji.
Kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako, nipate neema. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, huu ni usiku wa faraja, ni usiku wa uponyaji, ni usiku wa baraka, ni usiku wa kuganga majeraha ya mioyo yetu. Usiku huu watoto wako pasipo kujali kuchelewa kurudi nyumbani, wameamua kubaki wakutane pamoja na wewe. Nawe Mungu umenielekeza kuwaita hapa mbele, na wamekuja kama jinsi walivyo. Hawakuja kwa Mchome, hana mahali pa kuwapeleka. Hawakuja kwa Pastor Cleopa, hana mbingu ya kuwaweka. Wala kwa Shemba, hana chochote cha kuwafanyia. Hata mimi Magoti ni nani kwa watoto wako hawa? Wameamua kuja kwako, na wamekuja kama jinsi walivyo. Wengine wamekuja na magonjwa yao, wengine wamekuja na madeni yao, wengine wamekuja na huzuni zao, wengine wamekuja na changamoto zao, wengine wamekuja na vilio vyao.
Wengine wamekuja na huzuni zilizowatesa kwa muda mrefu, wameamua kuja kwako. Nawe ulituambia tukiomba lolote kwa jina lako, hilo utatenda. Ninachokuomba Yesu, lolote watoto wako wanalopitia, lolote linalowatesa, lolote linalowahuzunisha, kwa utukufu wa jina lako tunakusii na kukuomba ukawatendee sasa. Baba, ukawatendee sasa. Baba, ukawatendee sasa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu wangu, kama kuna mtu ni mgonjwa hapa, kama kuna mtu ni mgonjwa hapa, kwa jina la Yesu tunaomba apone. Apone. Kama kuna mtu yuko hapa amefungwa na nguvu za giza, kwa jina la Yesu afunguliwe sasa. Watumishi wako wameshika boksi la maombi. Watoto wako kwa imani waliandika, hata sisi hatujui waliandika nini, hatujui waliandika wakiwa na hisia gani, hatujui waliandika wakiwa na maumivu gani, lakini wameandika, wameweka humo ndani, wametumbukiza humo ndani. Watiwa mafuta wako wameshika boksi hilo. Ninaomba hiyo mikono yao ibadilike sasa, iwe mikono yako, iwe mikono yako Baba, iwe mikono yako Baba. Sio Mchome aliyeshika, bali ni wewe. Si Gimola aliyeshika, bali ni wewe. Si Shehemba aliyeshika, ni wewe mwenyewe, kwa imani nilionayo ya kwamba wewe umebeba maombi ya watu. Soma ombi moja baada ya lingine. Baba, wajibu watoto wako sawasawa na mapenzi yako. Baba, watendee vicheko watoto wako. Baba, watendee shuhuda watoto wako. Baba, wasikie kuomba kwao. Baba, sikia maumivu yao. Baba, sikia mateso yao. Baba, watendee mambo ya haraka haraka, ili kesho wanapokuja kwenye maombi ya asubuhi wengine wawe na shuhuda. Asante kwa sababu umesikia. Sifa na utukufu ni vya kwako. Tunapoenda kulala, tulale mikononi mwako. Tena Baba, tupe ndoto nzuri. Yale mandoto ya ajabu ajabu tunayakemea kwa jina lako. Hata wale ambao walikuwa wapati usingizi leo Baba walale, kwa sababu huzuni zao umezichukua, maumivu yao umeyachukua. Baba, yale ambao walikuwa wanadhani ni magumu kwao leo umeyafanya kuwa mepesi. Tena wafike salama wanakokwenda, wafike salama. Tunatamani kwenye makambi ya Ukonga tusipokee taarifa yoyote mbaya. Wabariki wazee wetu wa kanisa, wabariki wachungaji wetu, na hii kwaya ya Light Bearers ambao wanajitoa kweli kweli. Yaani wanajitoa, wanajitoa. Hata hapa wanaenda Musoma, tunawaweka mikononi mwako. Wanapoendelea kukutumikia Baba, watumikie, watendee wanaoyatamani kwenye kambi hili, wasijute kuwepo hapa. Baraka zinapomwagika kwa washiriki wa Ukonga na wageni, wachungaji hawa na Light Bearers wapate, katika jina la Yesu, amen. Sikilizeni nyimbo mwende kwenu. Kesho saa 1:45 tunaanza maombi tena.